Imekuwa ni kawaida sana kusikia fulani amepigwa na mumewe, fulani amefanywa hivi, ndoa ngumu na nini, lakini sasa kwa ndoa hii hapa ilipofikia mpaka imeanza kutisha watu sasa kuingia katika masuala hayo ya ndoa, na hii ni baada ya mume kumuua mke wake. Hatujui hasa chanzo kilikuwa ni nini, bado uchunguzi wa polisi unaendelea huko ili kuweza kujua nini hasa ilikuwa chanzo basi cha huyu mwanababa kuweza kufanya hiko ambacho alikifanya. Lakini kuna mwanadada huyu ni mwanaharakati wa haki za wanawake, watoto na watu wenye matatizo. Ameweza kuposti hapa katika ukurasa wake wa Instagram, amemposti mwanadada aliyeuawa, lakini pia amemposti mwanakaka ambaye anaonekana kwamba ndiye mume wa huyu dada aliyesababisha haya mauaji, na ameandika mwanadada Flora kwamba kwani kuna sifa ya kuitwa mke wa fulani jamani? Wanawake kuweni makini, dunia hii ni ya teknolojia. Wanawake wengi wanakufa kwa kung'ang'ania ndani. Hebu angalia walivyo wadogo, lakini upendo umeisha. Najuta kwa nini nimeiona picha ya marehemu ya Rabi toka toba. Hakuna alipoacha kukata jamani, inauma mno, na sijui huyu mwanae na dada wa kazi kama watakuwa sawa. Poleni kwa wanafamilia. Story iko hivi. Mwanadada hii story imesimuliwa na amini polisi ambao wanaendelea na uchunguzi huko. Inasemekana kwamba mwanadada ni mke wa pili wa huyu jamaa, ambapo mwanakaka alikuja siku hiyo asubuhi na akamtuma mwanadada wa kazi wa ndani, yani house girl, aende mbali akatafute kiberiti. Na huku nyuma ndipo mwanakaka alipoanza kufanya mashambulizi yake wakati mwanadada house girl hakuwepo. Sasa mwanadada alivyorudi kutoka huko alikokwenda, alifunguliwa geti na huyu kaka, ambapo alionekana ameshikilia kisu chenye unyevunyevu. Lakini pia alionekana yuko katika hali ambayo sio ya kawaida, yani anaonekana kuna tukio ametoka kulifanya. Na ndipo akamwambia yule mwanadada kwamba utakachokiona huko ndani unyamaze na usizungumze chochote kile, kwa sababu endapo utazungumza ama kutoa siri yoyote, basi na wewe nitakufanya kama nilivyomfanya huyo unayemuona huko ndani. Sasa yule house girl alivyoingia ndani akakutana na mwili wa marehemu ukiwa umetobolewa tobolewa na visu kweli kweli, na mtoto wa mwaka mmoja akiwa pembeni, yani ndio mtoto huyu dada pamoja na huyo kaka waliomwajiri huyu house girl akiwa pembeni, akiwa ameloa damu tapa tapa huku analia. Hapo ndipo mwanadada alipoamrishwa kumsafisha mtoto, na mwisho wa siku huyu kaka aliondoka na kumwambia kwamba ita watu waweze kuja kuangalia na useme kwamba huyu dada hujui kilichompata na umekuta tu amefariki dunia. Kwa hiyo house girl akaenda kuita majirani, wakaja kuangalia, wakampigia simu huyu jamaa ambaye tayari alikuwa ameshakimbia, na baadaye walivyoona hapatikani ikabidi wamfuate kule alikokuwa ni katika nyumba yake nyingine ya bi mkubwa, na hapo ndipo akamchukua na kuja hapo nyumbani. Lakini cha kustajabisha ni kwamba alipofika pale hakuonesha kustuka wala hakuonesha mstuko wa aina yoyote ile, isipokuwa alikuwa ni yuko normal tu, very normal. Sasa hiyo kidogo ikawa imewapa watu mashaka na maswali kwamba inakuwaje huyu jamaa anaona tukio kubwa kama hili kwa mkewe alafu haoni kama kuna shida yoyote, yani anachukulia kawaida tu. Sasa hapo ndipo mambo mengine yalipoendelea, mwili kupelekwa mochwali na yeye polisi walipopata hiyo habari kuweza kumtafuta na kumkamata. Lakini polisi walipataje habari? Ni baada ya kumchukua house girl na kwenda kumhoji. Mwanzo alikataa kwa sababu alishatishiwa, lakini baadaye alipohojiwa vizuri aliweza kulizungumza tukio kama ambavyo lilivyokuwa, na hapo ndipo polisi wakaona huyu mwanakaka anaweza kuwa ni moja kati ya watuhumiwa, amini wahusika wa hili tukio. Kwa hiyo wakamtuhumu na kuweza kumtafuta na kumkamata. Kwa hiyo mpaka sasa hivi haijulikani chanzo hasa ni nini, kisa hasa ni nini cha yeye kuweza kufanya hivyo, lakini yuko katika tuhuma hizo za mauaji. Sasa tuendelee kusubiri kuweza kujua nini hasa polisi watakifanya, uchunguzi wa polisi utaishia wapi, utafanya vipi mpaka kuweza kufikia hatma ya huyu mwanakaka kujua na anakaa ndani ama anatoka, ni amefanya ama hajafanya pia hilo tukio. Kwa hiyo ushauri ni kwamba tu ukiona kama yanakushinda ni heri ukachanja zako mbuga kuliko kukaa hapo, hujui kesho yako itakukuta nini. Kwa hiyo habari ndio hiyo jamani, wale ambao mnalilia kuolewa mjue tu huko kwenye ndoa kuna mambo mengine mazito kama hayo. Kwa hiyo ujiandae kisaikolojia, ujiandae kwa kiroho, umuombe Mungu akuepushe na masuala kama hayo kabla hujaingia huko. Usiache kunifollow katika ukurasa wangu wa Instagram angel__v, lakini pia endelea kusubscribe channel hii hapa, na tukutane tena next time.